Na kipindi kizuri cha kumwimbia Mungu, tumwimbie kwa moyo wa kumaanisha. Mwalimu Fine, karibu sana. Mungu akubariki kwa ajili ya huduma ya wiki hizi. Mungu akubariki. Ninahitaji kuwa na watu ambao watakuwa wanafanya kitu kinaitwa kuripoti jambo tulilojifunza wiki iliyopita. Tunaweza kufanya hicho kitu? Wanaitwaga kina nani wale kwenye meeting ambao tukishamaliza mkutano wanatoa feedback ya mambo ambayo tumejifunza? Rapporteurs. I will wish to have one in this class ambao wanakuja kutuambia at the end of the week. Leo kwa mfano, watuambie wiki iliyopita tulijifunza nini, ili mwalimu aendelee kutokea pale ambapo wanafunzi wanaonyesha walielewa. Tunaweza kuwa na mtu kama huyo? Nani anaweza kutuambia habari za wiki iliyopita kwa kifupi? Tulijifunza nini wiki iliyopita? Nataka uongee pap, nini tulijifunza? Ethan, can you do that? Nani? Baraka? Utuambie mambo tuliojifunza wiki iliyopita. Njoo baba. Njoo. Useme mwalimu alifundisha nini wiki iliyopita kwa kifupi, sio kwa urefu. Wiki iliyopita tuliokuwepo darasani wiki iliyopita, tunaweza kunyoosha mikono yetu. Nyoosha juu. Nyoosha kabisa nikuone. Aha, haya, njoo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki iliyopita Jumapili tulifundishwa kuhusu usalama mtandaoni, na kwenye hiyo usalama mtandaoni kuna vipengele vitatu: tatizo, changamoto na shida.
Elia, naomba hiyo biashara ya karatasi iache kwanza. Naomba utulie, kwa sababu na wewe ni mwanafunzi. Nipe hizo karatasi. Ambaye hana atanyosha mkono, usihangaike kupeleka moja moja. Please. Naomba na wewe ukae ujifunze. Ehe. Hizi ni za leo? Ni mpya. Nani hajapata? Haya, wewe umepata. Haya, shika. Haya, ambaye hajapata nitakuletea wakati unasikiliza. Tumejifunza nini? Eleza. Endelea, endelea.
Kwa kifupi tu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tulijifunza changamoto, yani usalama mtandaoni. Kwenye hiyo usalama mtandaoni kuna vipengele vitatu: kuna tatizo, shida na changamoto. Akaelezea tatizo ni nini? Ni pale ambapo unapata tatizo alafu hujui kuitatua. Na pia changamoto, vipi kuhusu changamoto? Ile changamoto ambayo unapata alafu huna mtu wa kukusaidia. Asanteni.
Asante sana, nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpigeni makofi Steve. Nitaanzia hapo hapo, nitaelezea kidogo kuhusu matatizo, kidogo kwa kifupi kabisa, matatizo yanayopata vijana wa Kristo. Matatizo yanayopata narudia tu somo la wiki iliyopita kwa haraka haraka sana. Matatizo ambayo wanapata vijana wa Kristo au vile vitu ambavyo wanakutana navyo. Cha kwanza, uwanja wa hatari wa mitandao ya kijamii. Uwanja wa hatari wa mitandao ya kijamii. Tunapopita kwenye mitandao ya kijamii tunakutana na vitu vingi ambavyo vingine vinatuchanganya. Vikituchanganya ndio inapokuwa tatizo. Namna ya kuitatua, vile ambavyo si vya Mungu uachane navyo. Leo tutajifunza namna ya ku Mungu ambao anaongea na sisi, lakini ili uweze kuongea na Mungu lazima uweze kujua tatizo lako ni nini la kumwambia Mungu na usikilize sauti yake. Tatizo la pili ni mzigo mzito wa matarajio.
Bwana asifiwe vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Kusikiliza ni muhimu kuliko kuanza kusoma karatasi. Sawa? Mwalimu.
Sema narudia kipindi kilichopita. Ninafanya review tu ndogo kabisa ya kipindi kilichopita. Nimesema matatizo anayopata vijana wa Kristo. La kwanza ni uwanja hatari wa mitandao ya kijamii. Namna tunavyotumia mitandao, tunavyotumia internet, tunavyoangalia kwenye TV, vile vitu vyote vinatuchanganya. Unakuwa na wimbi la mawazo, unawaza hiki kinafaa kifai. Na hilo tatizo na namna mbili za kusolve. Ya kwanza kurifaa kwenye neno la Mungu. Ya pili, labda tatu. Ya pili, kitu ambacho hakikuhusu uachane nacho. Ya tatu, kuuliza. Mzigo mzito wa matarajio. Vijana wengi tunatarajia mambo makubwa, alafu hayaji kwa wakati, tunaanza kupata matatizo. Tuwe wavumilivu, tulizungumza. Vita ya picha ya mwili, mama mchungaji alifundisha vizuri sana. Je, unategemea mwili wako uwe hivi au uwe hivi au uwe hivi? Nikasema kila mtu ameumbwa kipekee na usitamani kuwa kama mwenzako. Uwe kama ulivyo na umshukuru Mungu. Alafu tukazungumzia juu ya urafiki, msitu wa kuchanganya wa urafiki. Unaweza ukawa na rafiki mwema tu alafu akaachana na wewe. Mshukuru Mungu, inawezekana hakuwa mwema kiasi hicho. Lakini urafiki mzuri unaanza na Bwana Yesu. Ukianza kuwa na rafiki ambaye ni Bwana Yesu, wengine wote watakuwa wazuri kwako, kwa sababu utawapima kwa kipimo kile cha Bwana Yesu. Alafu mgongano wa uhuru dhidi ya kanuni. Kanuni ya Mungu inasemaje? Na wewe una uhuru kiasi gani? Je, tufuate kanuni za Mungu au tutafute uhuru wetu si wenyewe? Tufuate kanuni za Mungu. Kingine, usimamizi wa muda. Unatumiaje muda wako? Unafanyaje kwenye muda? Usigongane na shule, usigongane na ibada, usigongane na kazi za nyumbani. Tumia muda vizuri. Sometimes future, tunawaza future yetu itakuwaje? Tunatamani future yetu iwe hivi au iwe vile. Isitusumbue. Tujikabidhi kwa Mungu na tufanye bidii. Bila kuwa na bidii hakutokei chochote. Kingine ambacho nacho ni cha muhimu sana kwenye matatizo, kuna kuvutana na mvutano wa maisha ya kimagharibi. Kuna kitu kinachoitwa digitization, kuna kitu kinachoitwa globalization. Vitu vyote hivyo vinakufanya wewe uvalie kaptula hapa chini, udhani kwamba unafanana na wanamuziki wa magharibi. Sijui uvae nguo vipi, uvae vile, lakini sio vitu vya kutusumbua sisi. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu basi, hivi vingine vitakuwa rahisi. Na mwisho kabisa ni swala la usafi. Usafi wa aina tatu. Usafi wa mwili. Kuna watu wengine hawaogi, na wakioga hawatakati, na wakitakata wanachafuka saa hiyo hiyo. Kuna watu ambao hawaogi, hasa vijana. Kuna mtu ananuka kikwapa kwa sababu hajaoga, lakini kuna wengine wanaoga hawatakati, na wakitakata wanajiachia kuchafuka saa hiyo hiyo. Hakikisha umeoga, hakikisha umetakata, hakikisha huchafuki tena kwa kipindi kirefu. Tuko pamoja? Huo ni usafi wa mwili. Usafi wa pili ni usafi wa roho. Hakikisha roho yako, kinachoingia ndani ni kile kinachompendeza Mungu. Kinachoingia ndani ya roho yako ni kile kinachompendeza Mungu. Uchafu ukiingia, kutoa ni kazi. Brashi ya kutoa uchafu ni ngumu kwenye roho za watu. Kwa hiyo linda sana moyo wako ili usifanye nini? Usiingize uchafu, usiingize vitu ambavyo havimpendezi Mungu, usiingize mambo ambayo hayampendezi Mungu. Tuko pamoja? Kitu cha tatu na cha muhimu sana, linda sana tabia yako, vitu unavyokutoa wewe ambavyo vinakutia unajisi. Vitu vyote ambavyo unatoa wewe viwe vya kumpendeza Mungu. Maneno yako yawe masafi, fikra zako ziwe safi, mienendo yako iwe mizuri, njia zako ziwe sahihi. Amen. Kwa kusema haya machache, nimezungumzia kwa kidogo sana topic tuliyozungumzia ya matatizo ya kijana Mkristo. Leo tutakwenda kwenye somo jingine. Somo la nini? Mungu huongea na sisi. Tunasoma kutoka Zaburi ya 85 mstari wa 8.
Hii Zaburi iliandikwa kwenye karne ya sita, karne ya sita. Wana wa Kora walikuwa ni waimbaji, wanaimba hekaluni na ni kati ya sehemu ya Walawi, na walikuwa na tabia ya kutunga nyimbo, na katika mojawapo wa wimbo walioutunga ni huu wa Zaburi ya 85, na walitunga kipindi kile ambapo wamerudi kutoka uhamishoni Babeli, uhamisho wa kwanza. Kuna uhamisho mbili. Mungu huongea na wanadamu, na kwa sababu anaongea tunatakiwa tufanye nini? Tusikie. Ndio maana anasema nisikie. Kiingereza, I will hear what God the Lord will speak unto his people and to his saints, but let them not turn again to folly. Unaposikia sauti ya Mungu, Mungu anaposema na wewe, usirudie kule ulikotoka, lazima ubadilike. Na hayo mabadiliko ndio yanayotegemewa kwenye hii Zaburi. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu anaongea na sisi kwa ajili ya kutuweka kwenye mstari, kwa ajili ya kutupeleka kwenye njia ipasayo. Kazi ya Mungu ni kuongeza pale ambapo kuna utupu, pale ambapo pamepungukiwa, anatupa nafasi ya kufanya nini? Ya kupokea. Namna unavyopokea isikuletee shida. Yesu anasema wale ulionipa ndio wanaosikia sauti yangu. Mtu ambaye hayuko na Bwana Yesu hasikii sauti ya nani? Hasikii sauti ya Bwana Yesu. Kama humfahamu Bwana Yesu utasikia sauti yake. Atakapokuita ndio utakapoanza kusikia sauti yake. Kuna watu waliitwa, kuna watu ambao hawajaitwa. Kuna watu ambao wapo ndani ya zizi, kuna watu ambao wako nje ya zizi. Wale kondoo walioko ndani ya zizi ndio wanaosikia sauti ya Bwana Yesu. Tuko pamoja? Sisi tuko ndani ya zizi. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Kuisikia sauti. Kama husikii sauti, una tatizo, kwa sababu hii ni sauti pia. Kwa sababu tutakaposoma tutajua kwamba unapokuja kanisani, unaposikiza neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Unatakiwa kujifunza. Tukiendelea, huu mstari tumeshauzungumzia, kwa hiyo tuendelee mbele. Namna ambazo
Unaposoma neno linalofundishwa kanisani, neno la Mungu, na unaposoma neno la Mungu, Mungu anaongea na wewe. Na kuna mistari hapa ambayo inasema Mungu anapoongea na wewe.
ongeaji. Na hapa chini kuna mfano. Mungu alisema kupitia sheria, nabii na maandiko ya mitume. Mitume mbalimbali wameandika maneno mengi, wameandika sehemu nyingi. Tunatakiwa tuzisome, ni sauti ya Mungu. Na katika sauti ya Mungu tunaposema Biblia, you should be very careful. Pamoja na kwamba Biblia ni sauti ya Mungu, kuna quotation ambazo shetani amezungumza pia. Kuna quotation ambazo watu ambao wamezungumza pia. Lazima ujue sauti ipi ilitoka kwa Mungu, sauti ipi ilitoka kwa shetani, sauti ipi ilitoka kwa mtu kwa niaba ya Mungu, sauti ipi ilitoka kwa niaba ya shetani. Amen. Amen. Biblia ina vitu ambavyo vimetoka kwa Mungu, maneno ya Mungu. Biblia ina vitu ambavyo vimeandikwa ili ujifunze alisema nani? Shetani. Kuna vitu ambavyo kuna watu waliongea kwa niaba ya Mungu. Kuna watu ambao waliongea kwa niaba ya shetani. Kwa mfano ukisoma Ayubu, kuna sehemu ambazo wale marafiki za Ayubu wanazungumza vitu ambavyo si vya kimungu. Amen. Ni vizuri ukajua kutambua, mtu asije akakoti mstari ambao shetani amezungumza hapa akakufundisha kwamba pita njia hii.
Amen. Kwa hiyo kujua neno la Mungu, kulijua kwa ukamilifu sana ni muhimu, kwa sababu inakusaidia kuchambua, kutambua, kuelewa kipande kipi kinatoka kwa Mungu, kipande kipi aliongea Mungu, kipande kipi aliongea shetani, kipande kipi aliongea mtu kwa niaba ya Mungu, kipande kipi aliongea mtu kwa niaba ya shetani. Amen. Mnanielewa kidogo? Kwa hiyo mafundisho ya neno la Mungu yapo kwenye maandiko yake. Katika maandiko yake hatujifunzi mambo ya Mungu tu, mambo ambayo Mungu alisema tu, na mambo ambayo watu wengine walisema ambao si wa Mungu pia. Kwa hiyo ni vizuri kujua kutofautisha. Na unatofautisha kwa kitu gani? Kwa kusoma Biblia kwa ukamilifu. Kusoma wewe. Sawa? Ndio tunakufundisha, lakini na wewe ujifunze kusoma Biblia mwenyewe. Mtu asiye akoti mstari kwa kupotosha. Tuko pamoja? Pili, kupitia Yesu Kristo, neno aliyefanyika mwili. Yesu ametufundisha na ametufunulia vitu vingi mno. Kitu kikubwa kushinda vyote alichotufunulia ni Mungu. Kwa sababu Yesu alikuwa Mungu na tuliinteract na yeye, tulipata nafasi ya kumsikiliza direct, kumsikiliza kwa mdomo wake. Ina maana Yesu alipokuwa anaongea ni mdomo wa Mungu ulikuwa unafanya nini? Unaongea. Na yale mafundisho aliyokuwa anafundisha yalikuwa na maana mno, kwa sababu alikuwa anafundisha kila ambacho Mungu amesema. Amen. Na kwa sababu hiyo quotations za Bwana Yesu ni very important kuzifanya nini? Kuzijua. Ndio maana hapo Yohana anamzungumzia Yesu. Hapo mwanzo Yesu ndio aliyefanya nini? Aliumba kila kitu. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, na wala pasipo huyo hakuna kilichofanya nini? Kilichofanyika. Naye alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana kondoo, mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Alichokisema Yesu kimejaa neema na nini? Na kweli. Kwa hiyo tunapomsikiliza Bwana Yesu, unasikiliza yale maneno ambayo Mungu anaongea na sisi. Kwa sababu hiyo tunajifunza kwamba Mungu anaongea hivi, anasema hiki. Na tunachojifunza hapa ni namna ambavyo Mungu anaongea na nani? Na sisi. Na Yesu anaongea na sisi. Amen. Pia ukisoma Waebrania mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka na wa 4 inazungumzia tena Mungu zamani alisema na baba zetu na manabii sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Siku hizi za mwisho amesema nasi kwa mwana, kwa kutumia Bwana Yesu. Mfano, Yesu alifundisha, alifanya miujiza, akafunua asili ya Mungu. Tuko pamoja? Karatasi mlizonazo na vitu vyote hivyo mtasoma zaidi, kwa naendelea mbele. Tatu, kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hushuhudia ndani yetu. Na kwa sababu anashuhudia ndani yetu, anatupa nafasi ya kumsikiliza na kuenenda katika njia ipasayo. Roho Mtakatifu hakuanza kuongea leo. Alianza kuongea akileta ujumbe kutoka kwa Mungu kwenda kwa manabii. Manabii walisema roho ya Mungu ikamshukia nabii fulani akasema hivi. Lakini raha tulionayo, kipindi cha manabii, Roho Mtakatifu aliongea na manabii, manabii wakaongea na watu. Tuko pamoja? Sasa hivi Roho Mtakatifu anaongea na mtu mmoja mmoja kipekee. Kwa hiyo na wewe una unabii wako kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mungu anaongea na wewe, anakupa unabii wako. Kwa hiyo wewe kwa nafasi yako ni nabii kama ukitii na kufuata neno la Mungu. Unabii wako utakuja na wa wengine utapitia kwako. Lakini kama usipotii, ni kazi ngumu sana kusikia chochote. Lazima ufungue masikio uweze kusikia neno la Mungu na ulisikie vizuri na ulielewe. Ukisoma Matendo hapa katikati, ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 29 inasema, Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hilo ukaambatane nalo. Ina maana Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na nani? Na Filipo. Wakati wale ukisoma mlango wa 8 wa Matendo ya Mitume, mitume walitawanyika wakaanza kuhubiri Injili nje ya Yerusalemu baada ya mlango wa 7 Stefano alipopigwa mawe. Mitume walitahayari wakatawanyika. Filipo naye akataharika, akasogea mbali. Alipokwenda akaambiwa, akachukuliwa na Roho akapelekwa karibu na towashi wa Kushi. Roho Mtakatifu anamwambia sogea, Akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hilo waambatane nalo, gari la towashi wa Kushi, Mwafrika wa kwanza ambaye anapata neno nje ya wale wa Yerusalemu. Kwa na wewe labda ni wangapi, wa 10, wa 20, wa 100, wa 1000, lakini upo miongoni waliopata neno. Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu ongea na nani? Na sisi, kama mifano iliyoko hapa. Na mpaka leo anaendelea kutupa ujumbe. Mpaka leo anaendelea kutupa nini? Ujumbe kupitia ndoto na maono. Kuanzia zamani sana Mungu aliwapa watu ndoto. Kuna ndoto za Yusufu ambazo mnazifahamu. Kuna ndoto za mpaka Yusufu wa zamani na Yusufu baba yake Yesu, wote walipata ndoto. Kuna ndoto ambazo zile ambazo waliota watu mbalimbali. Mfalme Nebukadneza aliota ndoto, Farao wa Misri aliota ndoto, na ninyi mnaota ndoto. Ndoto zenu zipate tafsiri sahihi, maono yenu yapate tafsiri sahihi, kwa sababu Mungu pia huongea katika ndoto. Na ukiangalia mifano ya sehemu mbalimbali ambayo Mungu ameongea katika ndoto, Yusufu anaeleza ndoto zake jinsi ambavyo ndugu zake watamsujudia, 37:5-10. Daniel katika wakati wa Belshaza alipata ndoto. Daniel aliota ndoto. Daniel alitafsiri ndoto mbalimbali. Petro anaeleza juu ya maono yake alipoletewa kitambaa chenye vyakula vya aina mbalimbali, akaambiwa kula hivi, kula vyote vinafaa kwa kula, Mungu amevitakasa. Zote ni ndoto. Na hapo Mungu anaongea kupitia nini? Ndoto na nini? Na maono. Na sisi Mungu anaongea nasi kwa njia ya ndoto na maono pia. Mungu aliongea kupitia malaika, na ni mara nyingi tu. Ukisoma Luka anasema malaika Gabrieli tumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya uitwao Nazareti. Akiwa nyumbani kwake akasema, salamu Maria uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amefanya nini? Amebarikiwa. Ni malaika anaongea na Mariamu, lakini anaongea na Mariamu kwa sababu ni Mungu amefanya nini? Amempa ujumbe. Mungu anamtuma malaika alete ujumbe duniani. Kwa hiyo Mungu huongea kupitia nani? Malaika. Na mpaka leo kuna watu wanakutana na malaika. Kuna mtu jana alikuwa ananieleza jinsi ambavyo alipata ajali ya gari akatumbukia ndani kabisa, malaika akamtoa akamweka juu. Mungu aliongea naye kwa njia ya nini? Ya matendo. Pia Mathayo anasema, Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 20 anasema, lakini alipokuwa akifikiria, tazama malaika wa Bwana akamtoka katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu kuwa mke wako, kwa maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pia Yusufu mume wa Mariamu anafanya nini? Anatokewa na malaika na malaika anazungumza naye. Iko mifano mingi, lakini mpaka kuna wakati ambapo yule Balaamu na punda wake, Balaamu na punda wake. Balaamu alikuwa anatembea kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Wakati anatembea punda akasimama. Punda aliposimama, alisimama kwa sababu mbele alimuona malaika ambaye Balaamu hakumuona. Pamoja kwa Balaamu hakumuona, punda alimuona, akageuza njia, akapita njia nyingine, akakutana naye tena. Balaamu akampiga punda. Alipompiga punda, na punda naye akafanya nini? Akaongea. Akasema, kwa nini unanipiga? Kuna malaika yuko mbele ananizuia mimi nisitembee, wewe humuoni. Kwa sio kwamba anaongea tu malaika, anatenda pia. Mungu huongea kwa sauti inayosikika. Mungu huongea kwa sauti inayofanya nini? Inayosikika. Na kuna mifano. Wakati Yesu anabatizwa, sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Amen. Pia kwa Samueli, Mungu anaongea kwa uwazi kabisa akimwita Samueli. Alimwita mara ya kwanza, alimwita mara ya pili, mara ya tatu Eli akamwambiaje? Sema mimi hapa Bwana. Tuko pamoja? Na nielewa. Nilizungumza hiyo wiki iliyopita, nazungumza tena leo. Pia Musa kwenye Kutoka mlango wa 3 mstari wa 4, Musa anaangalia kijiti kinachowaka moto lakini hakiungui, na sauti ya Mungu inatoka kwenye kile kijiti. Na Mungu ameongea na Musa kwa sauti inayosikika mara nyingi tu, mara nyingi sana. Mungu huongea kwa sauti inayosikika mpaka leo, na kuna watu wanapata huo ujumbe. Kama hujapata, omba Mungu kama unataka kuupata. Ingawa kukaa karibu na Mungu kuna kazi yake, sio mambo rahisi, si kitu rahisi, si kitu chepesi, na mtanange wa kuongea na Mungu si mdogo. Amen. Ukitaka sauti unayosikika itakuja, lakini sio rahisi hivyo na sio ndogo hivyo. Kupitia asili. Can you imagine? Have you ever imagined kwamba kuna kitu kinachoitwa nini? Ile kushtuka ghafla na kufanya kitu inaitwa nini? Nini? Action. Yaani una take action ghafla, unaruka, unafanya nini? Inaitwa nini? Bado sio fear. Reflex action. Umeshasikia kinachoitwa reflex action? Reflex action, unafanya kitendo kabla hujafikiria. Mwili unafanya kitu kabla hujafikiria. Ni reflex action. Unapokutana na hatari, unaruka kabla hujafikiria kama niruke. Unaanza kukimbia kabla hujaamua kukimbia. Yaani by the time umeshakimbia, hivi niliona nini nikakimbia? Umetimua mbio kweli kweli, umevurugwa kweli kweli, alafu baadaye hivi nini kilitokea? Huo ni uumbaji wa Mungu. Mungu ndani yako amekuombea safety. Safety ambayo inafanya kazi bila hata wewe kufanya nini? Kufikiria. You have no control kwenye hiyo. Huu ni uumbaji wa Mungu. Ni Mungu anaongea na sisi. Fikiria juu ya anga, fikiria juu ya sakafu hii, fikiria juu ya ulivyoumbwa wewe. Yaani ukisikia juu ya mashine, mwanadamu si mashine kwa sababu hakuna mashine perfect kama hiyo. Ni Mungu anaongea na sisi kufuatia kazi ya mikono yake. Mtu aliniuliza thamani ya mwanadamu ni nini? Nikasema ni mikono ya Mungu. Ile mikono ambayo ilitufinyanga tukatokea tulivyo. Thamani yetu ni zaidi ya pesa. Ndio maana tunasema hakuna mtu anayeuzwa. Tuko pamoja? Lakini anaruhusu ujira. Ujira sio kuuza, ni kutumia nguvu zako kufanya kitu, alafu mtu akafanya nini? Akakucompensate kwa ile nguvu yako uliyotumia, akili yako uliyotumia. Si kwamba unanunuliwa, kwa sababu thamani yako haitoshi kuuzwa. Tuko pamoja? Na nielewa kidogo. Kwa hiyo unakuta kwamba kwenye hii Mungu anazungumza na sisi na anazungumza kikamilifu kabisa kwa kuangalia vitu vyote alivyoviumba, ili usije ukasema kwamba si Mungu anazungumza kwa kufanya nini? Kwa kuumba vitu ambavyo ni vya tofauti kabisa na sisi. Amen. Na mstari wake Warumi, kwa maana mambo yake yasiyoonekana tangu kuumba ulimwengu yanaonekana kwa akili, kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Namba 8, kupitia hali, uongozi wa kimungu. Kuna watu ambao wanapita kwenye hali fulani, na zile hali tunadhani tumefika wenyewe. Esther anafika nyumbani kwa mfalme, anakuwa mke wa mfalme. Anapokuwa mke wa mfalme, inatokea hali ya kwamba Hamani anataka kumwangamiza Mordekai. Tuko pamoja? Mordekai anamuuliza Esther, inafaa nini wewe kuwa mke wa mfalme kama huwezi kunitetea? Kama huwezi kututetea sisi, inafaa nini? Ile hali ulionayo ni Mungu ameiweka hiyo hali ili wewe ufanye nini? Uwe mtetezi wetu. Kwa ile hali ni Mungu ameileta ili Esther atetee nini? Wayahudi. Na sisi kuna hali ambayo tunawekwa ili tufanye nini? Tufanye kitu. Tuamini hiyo hali na tuitendee haki. Mungu anaongea na sisi kupitia hali. Wakati mwingine unaweza ukajificha mvua kwa sababu hali ya hewa nadhani ni mbaya, ukaenda ukajificha kwenye kibanda, halafu pale kwenye mti uliokuwa ikatokea radi ikaangusha ule mti. Ile hali ya wewe kukimbia ule mti na kukaa pembeni, Mungu anatengeneza hali ufanye nini? Uondoke ulipokuwa, uhamie kwingine. Tuko pamoja? Kwa Mungu anatengeneza hali ili utoke hapo ulipoenda sehemu nyingine. Mungu anatengeneza hali utoke nyumbani uje kanisani usikize neno lake. Mungu anatengeneza hali utoke sehemu uliopo uende sehemu ambayo utafaidi zaidi, ambayo Mungu amekutengenezea njema zaidi. Tuko pamoja? Na nielewa vizuri.
Hadithi ya Esther ni mojawapo ya hali ambazo zimetengenezwa. Nyingine kupitia watu wengine. Hii ni serious kwa sababu mara nyingi sana tumekaa shuleni, tumekaa darasani, tumekaa sehemu mbalimbali, tumeonywa, tumeshauriwa, lakini hatusikii. Huu ushauri ni sauti ya Mungu inaongea na watu ambao wanakutakia mema. Wale watu wanaongea na wewe ili ujifunze, ili ubadilike, utoke kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Unabii hauwajii manabii tu, hata mzazi anapokuonya juu ya kuacha njia mbaya ni sauti ya Mungu. Wako watu wengi wanaoongea, wako manabii, wako wahubiri, wako washauri. Wengine mtu atakusomea mstari wa Biblia kabisa, anachukua Biblia anakusomea mstari. Jifunze kusikiliza, jifunze kusikia, jifunze kubadilika. Ni sauti ya Mungu inafanya nini? Inaongea. Badilika, jifunze. Kila neno zuri linafaa kwa mafundisho. Kila neno linafaa kwa mafundisho. Na unapofundishwa, sikiliza, itikia, fuata. Nathan, Daudi alitamani mke wa mtu, akamuoa. Sio kumuoa tu, akamuoa na mumewe Uria, ili abaki na huyo mke moja kwa moja. Sasa Nathan anakwenda kwa mfalme, anamwambia mfalme, hivi kuna mtu mmoja ni maskini na mwingine tajiri. Yule tajiri amechukua mbuzi kwa yule maskini aliyekuwa naye mmoja tu, akamnyang'anya, akaishia naye. Maskini akabaki mtupu. Hehe, mfalme, huyo mtu ungemfanyaje? Anatakiwa kufa kabisa huyo. Daudi akafanya, anatakiwa kufanya nini? Kufa kabisa. Nathan akamwambiaje? Mfalme, ni wewe uliyefanya hivyo, umemchukua mke wa Uria. Kumbuka kusoma hii yote. Naomba sana kwa nafasi zenu msome na muelewe. Wewe ndio ambaye umefanya hivyo, na kwa sababu umefanya hivyo unastahili adhabu. Kifo hakitaondoka nyumbani kwako. Nathan alimwambia kifo hakitaondoka nyumbani kwako, na maneno mengine magumu kuliko haya ambayo kwangu mimi pamoja na kwamba nimesoma kwenye Biblia napata shida kuyasema hapa, lakini Nathan alisema maneno makubwa sana, adhabu kwa Daudi. Daudi alifanya nini? Kama kuna mtu anafahamu. Daudi alifanya nini? Wa kwanza alikufa, lakini kabla hajafa kuna kitu kilitokea. Umepatia kabisa. Kabla hapo kuna kitu kilitokea. Na kabla hapo Daudi alivaa gunia akaanza kulia, akaomba, akaomba, kwa sababu kilichokuwa kitokee alivyosema Nathan ni kwamba Israeli wangeadhibiwa wote. Akamwomba Mungu adhabu hiyo ije kwangu nyumbani kwangu. Ikaja kweli nyumbani kwake. Vile vitu alivyovisema Nathan vikatokea. Cha kwanza akafa mtoto wake, kama alivyosema bwana mkubwa hapo, akafa mtoto wake. Adhabu nyingine zikaendelea muda ulivyosogea. Kwa hivyo na adhabu kadhaa, lakini ni kwa sababu mtu wa Mungu alisimama kufanya nini? Kumwambia sauti ya Mungu. Sio unapotenda mema tu Mungu anakusifia, unapotenda mabaya Mungu anafanya nini? Anakuadhibu. Na adhabu yake huja kwa kuambiwa. Mara nyingi tu unatoroka nyumbani, unakwenda mahali, unagonga mguu, unarudi na kidonda. Silikwambia usitoroke. Kuna vitu ambavyo vinatokea kwa sababu hatusikilizi sauti ya Mungu. Pia Paulo ameandika barua nyingi sana kwa makanisa. Ameandika sehemu nyingi sana. Sisi tunaendelea kufundisha. Ninyi ni mabalozi wa Mungu, mnafundisha sehemu mliopo. Kumbukeni utume mkuu. Ukisoma Mathayo mlango wa 28 mstari wa 18 na 19 na 20, inasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kwa nini?
Kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ujumbe wa Mkristo yoyote, ujumbe wa Mkristo yoyote, kazi ya Mkristo sio kuwa Mkristo, ni kufundisha Wakristo. Sio kama mnanielewa. Yaani wewe ukikaa hivi bure, unapokea tu, unapokea tu, ufundishi wengine, Ukristo wako haujakamilika. Ukristo wako unakamilika pale unapofanya nini? Unapotangaza kwa wengine, unapotangaza, unapotetea, unaposema, unapolinda, kulinda faith, Unapolinda nani, imani inaitwa nini kwa Kiingereza? Na unapolinda sasa inaitwa, unapotangaza, unapolinda, unapotetea inaitwa nini? Apologetics. Inaitwa apologetics kitaalam. Yaani wewe unapolinda faith, unapofundisha watu, unaposema imani pale chini, hiyo ni part ya apologetics. Unatangaza neno la Mungu kwa kutetea neno la Mungu. Unapoleta watu kwa Mungu ni uinjili, unainjilisha watu. Evangelism. Tunatakiwa tufanye evangelism. Tunatakiwa tufanye apologetics. Apologetics kulinda imani. Evangelism kufundisha watu neno. Na kazi ya Mkristo yoyote ni enendeni. Unaitwa utume mkuu, utume wa kila mtu, utume ambao kila mtu lazima upate. Na ndio Paulo amekuwa kati ya wale watu ambao wamefundisha zaidi katika ambao ni nini, ambao ni documented kwa vitabu vyake. Tunaendelea namba 10. Kupitia miujiza na ishara. Ishara zilikuwepo, zipo, zitaendelea kuwepo. Nani ambaye hajawahi kuona ishara yoyote? Nani ambaye hajawahi kuona ishara yoyote? Ehe, ngoja niwape swali. Nani ambaye ameshaona upindo wa mvua? Upindo wa mvua, nani ambaye ameshaona? Upindo wa mvua, nani ambaye ameshaona? Wewe hujawahi kuona upinde wa mvua? Waliona upinde wa mvua. Nani ambaye hajawahi kuona rainbow? Nani ambaye ameona rainbow? Wote. Okay. Rainbow ni ujumbe wa Mungu. Ni unasema nini maana yake? Rainbow inasema nini? Ehe. Hata angamiza tena dunia kwa maji. Sio ishara hiyo. Sio muujiza. Ni ishara, ni muujiza. Ni ishara na ni muujiza. Na Mungu anaendelea kusema na sisi kama wote tumeona ilitokea enzi za Nuhu, lakini mpaka leo inafanya nini? Tunaiona. Anatukumbusha kwamba sitaangamiza dunia kwa nini? Kwa gharika. Tuko pamoja? Na kwa sababu hiyo kuna ishara nyingi. Yesu alifanya ishara nyingi sana. Hata ukienda kanisani pale chini kuna ishara nyingi sana zinaonekana. Hata huko mliko kuna ishara nyingi sana zinatokea. Hata wewe ushapata ishara yako. Na kazi ya ishara sio kuweka mfukoni. Kazi ya ishara ni kushuhudia. Upate ishara ushuhudie wengine. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama ulitopata ishara huko, iseme hapa siku moja. Kuna siku tutasema watu wote wenye kushuhuda wazilete mbele. Watu wanakuja mbele, wanapanga mstari, wanashika maiki, wanaanza kusema yale ambayo Mungu amefanya nini? Amewaambia kupitia miujiza na nini? Na ishara. Mifano. Musa, mapigo yalikuwa mangapi ya Musa? Mangapi? Mapigo 10. Mangapi? 10. La kwanza, la pili, la tatu, la nne. Sasa kama ni hivyo, Kutoka 7 mstari wa 12 na Kutoka 7 mpaka 12 inawahusu. Tuko pamoja? Kutoka mlango wa 7 mpaka mlango wa ngapi? Wa 12 inawahusu. Msome thoroughly, mkumbuke, muelewe. Tuko pamoja? Nikipitia hapa ni kazi ndefu, lakini mkumbuke kusoma hii. Wangapi watakumbuka kusoma? Kumbe wote. That's very good. Asante sana.
Pili, Eliya na moto kutoka mbinguni. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka na kuni na maji, kila kitu kikafanya nini? Kikateketea, na mawe na mavumbi, ukaramba yale maji yaliyokuwa katika mifereji. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Eliya alifanya nini? Aliomba Mungu. Aliomba Mungu baada ya yeye kushindana na wale manabii wa Baali. Wakashindana, nani ambaye akiweka nyama hapa italiwa na moto. Wale manabii 400 wakaomba vya kutosha kutokea chochote. Eliya alipoomba Mungu, moto ukashuka kutoka mbinguni ukafanya nini? Ukailamba, ukatafuna, ukameza, ukateketeza vile vyote. Kama nini? Kama ishara, kama muujiza kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu akasema na wale watu wa Israeli kwa kupitia ishara iliyoletwa na nani? Aliomba nani? Eliya. Mnanielewa kidogo? Mnanielewa kidogo? Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 kuanzia mstari mlango wa 18 wote unazungumzia hiyo. Na hapo ni kipindi cha Yezebel. Yezebeli aliyemhukumu kifo, na alimhukumu kifo kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya hapo aliwachinja wale manabii wa Baali wote. Sasa kwenye theology kuna mkanganyiko. Kuna mkanganyiko unauliza, je, kila alichofanya Eliya ni Mungu aliamua wachinje au sio Mungu? Theologians wanabishana. Sasa na ninyi nawapa chance ya kufikiria kihivyo. Ni Mungu aliamua hivyo au Mungu hakuamua hivyo? Kwa sababu kilichotokea baada ya hapo, Yezebeli alimwandikia waraka akimwambia kesho asubuhi utakuwa umekatwa nini? Kichwa chako. Eliya akaamini kwamba atakatwa kichwa, akakimbia siku ngapi? 2. Sasa kwa nini alikimbia na ana nguvu ya Mungu? Ndio kinachofanya hiyo discussion iendelee, kwamba ile kuwachinja wale manabii ilikuwa inatoka kwa Mungu au aliamua yeye. Tuko pamoja? Kwa na nyie mshiriki kwenye kuwaza na kufikiria na kujadili. Tuko pamoja? Naendelea. Kupitia Urimu na Thumimu. Sasa hii Urimu na Thumimu ni topic mpya kabisa ambayo sidhani kwamba wengi wenu wanafahamu. Unafahamu Urimu na Thumimu? Nani anajua? Hebu sema. Usio kama umesoma kwenye karatasi yangu. Ehe, sema. Ehe. Wakitupa zilikuwa zinafanya nini? Pigeni makofi kwanza. That's very good. Very good. Zile zilikuwa zinatoa mwanga, zilikuwepo mbili. Zilikuwa zinatoa mwanga. Sawa? Moja ilikuwa ya utimilifu, kamilifu, na nyingine ya nuru. Zilikuwa mbili. Sasa katika hizi mbili Mungu alizoea kuongea na watu kwa kutumia hizo, na makuhani wamezitumia sana. Ukisoma nilichoandika, nimeandika kwa kirefu kidogo kwa sababu I thought kwamba ni topic ambayo hatujawahi kuipitia mara nyingi. Kwa hiyo ukisoma hiyo karatasi nimeandika sana. Hesabu mlango wa 27 mstari wa 21 nazungumzia hiyo, lakini Kutoka 28 na Hesabu nimezungumzia kuhusu hiyo, lakini ningependa mpitie thoroughly hiyo part kwa sababu ni part ambayo mara nyingi haijafundishwa mara nyingi. Kwa hiyo nimependa kuipitia na nyewe muipitie ili mpate extras out of it. Na hivi viliendelea mpaka uhamisho wa pili wa Babeli kwenye karne ya mwisho wa karne ya sita, kwenye miaka 1400 na elfu moja, miaka 400 inapoanza before Christ, miaka 400 before Christ ndio iliisha. Sijui vilipotea, sijui vilifanya, lakini wakati wa uhamisho wa pili wa Babeli hekalu lilivunjwa na vitu vyote vya hekaluni vilivunjwa, Lakini the most critical part ambayo ilifanya Yeremia alie sana ni kwamba makaburi yote ya Yerusalemu yalifanya nini? Yalibomolewa. Na kwa nini alilia? Hii nawafundisha tu kama extras. Walilia kwa sababu makaburi yote ndio yaliotunza historia zote za mtu mmoja mmoja. Sasa unapovunja makaburi unafuta historia, na historia ilipofutika haikuwa na namna rahisi ya kufanya nini, ya kureclaim ile historia. Ndio maana wale watu wote ambao walikuwa na historia zao kwenye makaburi yao walilia sana. Natamani siku moja na sisi tuweze kuweka historia yetu properly. Kumbe historia ni kitu cha muhimu sana kinachomfanya nabii Yeremia alie. Historia yako inafananaje? Babu yako aliitwa nani? Babu wa babu yako aliitwa nani? Babu wa babu wa babu wa baba yako wa kwako wewe anaitwa nani? Ni historia ndogo tu. Alifanya kazi gani babu wa babu wa baba yako? Wangapi wanajua babu wa babu wa babu yake anaitwa nani? Wawili. Mnanielewa? It's very important to know your history. Ujue historia yako, babu wa babu yako alikuwa nani, alifanya nini. Na sometimes ina effect kwenye maisha tunayoishi leo. Effect kubwa tu. Kwa sababu kumbuka, kwenye ukoo wa Walawi kulikuwa na Walawi nyuma. Kwenye koo mbalimbali kuna koo za mafundi, ilianza nyuma, haikuanza siku hiyo. Yaani unajikuta wewe ni fundi kwa sababu babu wa babu wa babu yako alikuwa fundi. Mikono yenu imebarikiwa kufanya ufundi. Alafu wewe baada ya kufanya ufundi unataka kufanya nini? Unataka kuimba muziki. Inawezekana sauti ikitoka inatoka kama ya kwangu. Kwa hiyo you should be careful kwamba huko nyuma historia yako ilikuwa nini, na nyinyi kwenye ukoo wenu ni mafundi kwenye kitu gani. It's important. Sasa na hii hawa makuhani walipewa nini? Urimu na Thumimu. Na Urimu na Thumimu zilitumika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumuuliza Mungu. Na Mungu alijibu kwa taa ambazo, kwa zile kutoa mwanga. Halafu niwaambie kitu. Unajua wachawi hawa watu wachawi, unajua wanakopi kitu ambacho Mungu anafanya. Na haijaanza leo. Ukisoma kuhusu Musa, Musa anapopiga fimbo chini na wachawi wanafanya nini? Walipiga. Kila kitu alichofanya Musa na wale walifanya nini? Walifanya. Isipokuwa tofauti ilikuwa moja tu. Hawakuweza kukiondoa. Yaani wao wanaanzisha lakini hawezi kumaliza. Ukienda kwa mchawi atakuanzishia, lakini hataweza kufanya nini? Kumaliza. Ndio maana tuna discourage watu kwenda kwa wachawi, kwa sababu atakuanzishia, kwa sababu anatumia theory zile zile, anatumia na teknolojia ile ile kuanzisha kitu. Hata ukienda kwa mchawi anaweza jiwe likawaka kweli, likajibu kitu, lakini utakizimaje? Tuko pamoja? Theory zile zile, mambo yale yale, approach ile ile ya kiroho tunaotumia kanisani, wachawi wanatumia hizo hizo. The only difference is we can control it, they can't control it. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtasoma hii thoroughly please. Mtasoma hii thoroughly please. Katika Agano Jipya Urimu na Thumimu ni nini? Nimepata kuzungumza hicho kipengele. Kama vile ilivyo katika Agano la Kale, ili kuthibitisha jambo lilikuwa lazima mawe yale yatoe mwangaza fulani wa tofauti. Vivyo hivyo katika Agano Jipya Urimu na Thumimu yetu ni Biblia Takatifu. Yeah. Ndio kipimo chetu cha ukweli na uongo, haki na isiyo haki, sheria na isiyo sheria, na udhalimu. Tuko pamoja? Kwa hiyo bado tunayo ile ile waliokuwa nayo, aliyokuwa nayo kuhani mkuu. Tofauti, the difference, kila mtu amepewa neema ya kuweza kufanya nini? Kufanya judgment on his own. Mnanielewa? Kila mtu amepewa nafasi ya kufanya judgment. Usitegemee sana kuhani afanye hiyo kazi, kwa sababu wewe umepewa nguvu hiyo. Umepewa nguvu ya kuomba, umepewa nguvu ya kuongea na Mungu, umepewa nguvu ya Roho Mtakatifu, umepewa nguvu ya kuamua, zote umepewa wewe. Na ndio maana unapofanya kosa, Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani yako. Ukaidi tu za unapuuzia.
Lakini Mungu huongea na sisi, na jinsi neno linavyokaa zaidi ndani yako ndivyo ambavyo unafanya nini, unaweza kujaji kwa haki zaidi. Unanielewa? Unanielewa? Sasa hapa nimeweka picha. Hili ni vazi la kuhani, exactly the way it appeared. Kuhani alipaswa kuvaa hivyo. Tuko pamoja? Kwa hata makuhani wa leo hawavai kiasi kile ambacho kuhani mkuu alikuwa anavaa, imepungua. Ambapo nitaka mconcentrate ni hapa tu, kwamba hapa kwenye hii iko inaitwa nini? Hiki hapa kilikuwa kinaitwa nini? Kwa Kiswahili iliitwa nini? Mmesahau? Iko inaitwa naivera. Hii inaitwa naivera, ambayo ilikuwa na column nne, ilikuwa na row nne na column tatu, ambapo mawe ya thamani yaliwekwa na kuhani mkuu alivaa kifuani, na ndani yake kuwa na mfuko wenye Thumimu na nini na Urimu. Ndani ya hii, kwa ndani alibeba mfuko wenye hiyo. Tuko pamoja? Na alitembea nayo, na kukitokea swala lote la kumuuliza Mungu alitumia hiyo kufanya nini? Kumuuliza Mungu hayo mawe. Tuko pamoja? Someni, nimewapa sehemu ya kusoma hii hapa, Kutoka 28. Tuko pamoja? Na ni vizuri mkajifunza vazi la kuhani mkuu lilikuwa nini na lilikuwa na maana gani. Ni vizuri ukajua. Ukristo wetu sio maridadi tu. Tunapotembea kifua mbele ni kwa sababu tunajua, na tunajua kwa sababu tumesoma, na sio tumesoma tu, tumeelewa, na sio tumeelewa tu, we apply it, tunatumia. Mwisho, Mungu huongea na sisi kwa kupitia sala na ushirika binafsi. Katika somo ambalo tulisoma kwa bidii sana ni kuomba. Mwalimu Barongo, Mwalimu Barongo alitufundisha kuomba. Nani ambaye alihudhuria somo la kuomba? Waliosoma kuomba, waliojifunza kuomba hapa darasani, wanyoshe mkono juu kabisa, naomba. Ni wachache. Nafikiri tuombe arudie tena. Mwalimu Barongo alifundisha vizuri sana juu ya somo la kuomba. Sasa mimi nimekuja na upande wa pili. Kuna kuomba na kuna kupata majibu. Hili somo lote linazungumzia juu ya majibu kutoka kwa Mungu tukiomba. Namna ambavyo Mungu anaongea na sisi. Whether tumeomba hatukuomba, lakini tunapoomba tujue namna ya kusikiliza. Namna ambazo tumezileta hapa ni 12. Sio kwamba ziko 12 tu. Nimeleta 12 makusudi kwa sababu bado kuna nyingine mpaka zifike kama 17 hivi. Lakini hizi 12 nimependa kuzisisitizia. Mungu huongea na wale wanaomtafuta katika sala. Yeremia 31:9, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyojua. Unapomwita Mungu anajibu. Mathayo 7:7-8 anasema, ombeni nanyi mtapewa. Yesu anasema, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Ninachotaka kusema hapa mpaka hapa ni kwamba tumejifunza kuhusu matatizo. Baada ya kujifunza kuhusu matatizo, tukajifunza sauti ya Mungu inatoka wapi. Hapa katikati, baada ya matatizo, tunafanya nini? Sala. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunaongea na Mungu.
Sasa unapoongea na Mungu kuna namna mbalimbali ambavyo Mungu anakujibu. Kuna namna mbalimbali ambavyo Mungu anaongea na wewe. Hili somo ni mwendelezo wa nini? Wa matatizo, shida na changamoto. Kwamba unapata shida, tatizo, changamoto, unaongea na Mungu, unafanya nini? Unafanya sala. Na unapofanya sala, Mungu anakujibu. Mungu anajibuje? Mungu anaongeaje na sisi? Namna mbalimbali ambavyo Mungu anafanya nini? Anaongea na sisi. Na hizi namna ambavyo Mungu anaongea na sisi nimekuandikia ili unapoongea na Mungu ujue kusikia sauti ya Mungu, ujue hapa Mungu ameongea. Kwa sababu wewe unachotegemea mara nyingi tunatafuta muujiza mahali, lakini Mungu ameshakwambia rohoni mwako. Mungu ameshakwambia katika ndoto. Mungu ameshakupa muujiza wako. Mungu ameshakujibu kupitia rafiki yako. Mungu ameshakujibu kupitia mwalimu wako. Mungu ameshakujibu kupitia mzazi wako. Mungu ameshakujibu kupitia mchungaji wako. Tuko pamoja? Kwa zile sala tunazopeleka kwa Mungu kwa sababu yoyote ile, kutaka kupata kitu, kutaka kufikia sehemu fulani, kutaka kupata suluhisho la tatizo fulani, njia zote hizi zinakusaidia kupata jibu. Tuko pamoja? Na huko tutakakokwenda tutaongea zaidi sana. Tutaongea zaidi sana kuhusu usalama mtandaoni. Usalama huu mtandaoni wakati mwingine ni kiini cha matatizo tunayojitakia au tunayokutana naye. Wakati mwingine ni jibu la matatizo tunayokutana naye, kwa sababu sasa hivi kwenye mtandao, zamani kwenye mtandao kulikuwa na uchafu tu. Sasa hivi kwenye mtandao kuna neno la Mungu, kuna mafundisho ya kutufundisha tuweze kujua mambo mbalimbali, utaalamu mbalimbali, ujuzi mbalimbali. Wala wasichana ambao wanajua kupika, wakati mwingine wanaenda kuangalia kule namna nzuri zaidi ya kupika. Wala wavulana ambao watakwenda boarding, watakwenda kukaa kwenye, inaitwa ni sio boarding, inaitwa ni ukifika chuo kikuu unakaa hostel au chumbani, unataka kupika mwenyewe. Unasoma kwenye internet kupika ubobo unapikwaje, labda kujifunza nyumbani. Lakini ushauri wangu jifunzie nyumbani namna ya kukaanga yai, Namna ya kuchemsha chai. Kuna watu hawajui. Maarifa mengi yamehamia kwenye internet, lakini uovu upo. Lakini uovu nini? Upo. Sasa neno la Mungu linakusaidia kutambua kipi ni sahihi, kipi si sahihi. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumzia je usalama mtandaoni, ukiwa umejua tatizo ni nini, ukiwa umejua jinsi Mungu anavyoongea, inakuwa rahisi kujifunza usalama mtandaoni, kwa sababu hivi vitu vifanya nini? Vimekaa ndani yako, vimetulia, umevielewa. Amen. Kwa hiyo, kwa kumalizia, Mungu huwasiliana nasi kwa njia nyingi za kimungu na za kawaida ili kuwaongoza, kuwafundisha na kujifunua kwa wanadamu. Biblia inasisitiza kwamba ufunuo wake ulio wazi zaidi ni kupitia Yesu Kristo na maandiko. Kupitia Yesu Kristo, na hizi zinazofuata baada ya hapo ni secondary. Hizi nyingine ni secondary ambazo hazipitii watu wote, hazikutani na kila mtu. Na zikikutana na wewe leo, sio kama na kesho unasubiri pale pale. Sio kama chemchemi ambayo inaweza ikawa inatoa maji daima. Kuna siku inatoa maji, kuna siku haitoi maji. Hivi unajua manabii, kuna mtu alikuwa nabii, alizaliwa nabii, alipata unabii huu maisha yake yote. Sasa wewe usije ukaweka bakuli, ulipata unabii mmoja, ukaweka bakuli upate wa pili. Kwa sababu neno la Mungu linasema kuna manabii walipata unabii mara moja tu. Kwa hiyo usiweke bakuli kwamba kila siku kuna unabii. Kuna manabii, kuna mitume, kuna wachungaji wako hapa duniani ambao walikuwa na nguvu ya kinabii wakati fulani, ikaisha. Kuna wengine hawakuanza manabii, wakawa manabii mwishoni kabisa wa mwisho. Kila karama ya Mungu ni tofauti na kipawa. Karama ya Mungu huja kwa wakati na huondoka kwa yes. Na kwa sababu huja kwa wakati na kuondoka kwa wakati, tusitege bakuli mahali, tutembee kwenye neno, tumsikilize Yesu Kristo muda wote. Vingine vyote ni secondary, ni vitu vinavyokuja baada ya hapo. Mungu alibariki neno lake. Mungu awabariki sana. Asante sana. Nawashukuru sana. Asante sana. Asante sana.